Na kusihi subscribe, lakini pia weka on notification, like na kushare pia.
Rishi Sunak atarajiwa kukabidhiwa rasmi jukumu la kuwa waziri mkuu mpya wa Uingereza. Nchi za magharibi zapinga madai ya Urusi kwamba Ukraine yapanga kutumia bomu la kemikali. Na jeshi la Burkina Faso limesema wanajeshi wake 10 wameuawa kwenye shambulizi la kigaidi. Habari kamili. London. Rishi Sunak anajiandaa kuwa waziri mkuu mpya wa Uingereza. Sunak alishinda kinyang'anyiro cha kukiongoza chama cha Conservative jana, hivyo kumsafishia njia kuteuliwa waziri mkuu baada ya Liz Truss aliyejiuzulu wiki iliyopita. Sunak atakuwa kiongozi wa kwanza wa taifa hilo asiye mzungu na muumini wa dini ya Kihindu. Ana miaka 42, hali inayomfanya kuwa mwanasiasa wa umri mdogo zaidi kuwahi kushika wadhifa huo nchini Uingereza katika zaidi ya miaka 200 iliyopita. Ameahidi kuiongoza Uingereza kwa uadilifu na unyenyekevu na kusema nchi inahitaji utulivu na umoja. Hata hivyo, anakabiliwa na changamoto nyingi ikiwemo kugawika kwa chama chake ambacho pia kimezidi kupoteza umaarufu katika miezi 4 iliyopita kufuatia misukosuko ya kisiasa. Aidha, Uingereza inakabiliwa na mgogoro mkubwa wa kiuchumi. Kiev. Nchi za magharibi zimepinga madai ya Urusi kwamba Ukraine inapanga kutumia bomu la kemikali. Kwenye taarifa ya pamoja, mawaziri wa mambo ya nje wa Ufaransa, Uingereza na Marekani wamesema wameyapinga madai hayo. Nchi hizo za magharibi zilisisitiza uungwaji wao mkono kwa Ukraine dhidi ya Urusi. Katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami NATO Jens Stoltenberg amesema Urusi haipaswi kamwe kutumia madai ya uongo kama kisingizio cha kuzidisha machafuko. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani imesema kutakuwa na athari kwa Urusi ikiwa itatumia kile kilichotajwa kuwa bomu chafu au silaha za kawaida za nyuklia. Mnamo Jumapili, waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu aliwapigia simu wenzake wa magharibi na kuambia kwamba Moscow inashuku Ukraine inapanga kutumia bomu ambalo limewekewa nyenzo za nyuklia. Ouagadougou. Jeshi la Burkina Faso limesema wanajeshi wake 10 wameuawa jana Jumatatu baada ya kushambuliwa katika eneo la Jibo kaskazini mwa nchi hiyo. Jeshi limetaja shambulizi hilo dhidi ya kambi ya kikosi chake cha 14 kuwa tukio la kigaidi. Kambi hiyo imekuwa ikizuiwa na wanamgambo wa kidini kwa miezi 3 sasa. Jeshi hilo limeongeza kuwa wanajeshi wengine 50 walijeruhiwa wakati wa makabiliano hayo na wanaendelea kutibiwa. Aidha, limesema miili 18 ya magaidi ilikusanywa katika kambi hiyo baada ya shambulizi. Eneo la Jibo lina wakazi 30,000 lakini kwa miezi 3 limekuwa likitengwa huku wanamgambo wakidhibiti barabara kuu baada ya kulipua madaraja. Shambulizi dhidi ya msafara wa misaada uliokuwa ukielekea eneo hilo mnamo Septemba 26 lilisababisha vifo vya watu 37, miongoni mwao wakiwa wanajeshi 27. Tangu tukio hilo, madereva 70 wa malori ya kusafirisha misaada bado hawajulikani waliko. Unaendelea kusikiliza habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Addis Ababa. Wajumbe wa majadiliano kutoka upande wa serikali ya shirikisho la Ethiopia na wapiganaji wa jimbo la Tigray pamoja na wapatanishi wanajiandaa kuanza mazungumzo ya amani ya Ethiopia yanayosimamiwa na Umoja wa Afrika nchini Afrika Kusini. Mazungumzo hayo yaliyoratibiwa kuanza jana jioni yamejiri baada ya mapigano kuongezeka na kuzusha wasiwasi miongoni mwa jamii ya kimataifa. Baada ya shinikizo nyingi za kidiplomasia, serikali ya Ethiopia ilisema itashiriki kwenye mazungumzo hayo. Msemaji wa wapiganaji wa Tigray, Kindeya Gebrehiwot, alitangaza kuwa ujumbe wake tayari umeshawasili Afrika Kusini. Ujumbe huo wa chama cha ukombozi wa Tigray TPLF uliwasili kwa ndege ya Marekani ukiambatana na mjumbe wa Marekani katika pembe ya Afrika Mike Hammer.
Mamilioni ya Waethiopia wamekuwa wakihitaji msaada wa kibinadamu kwa sababu ya ukatili wa mgogoro huo. Istanbul. Maafisa wa Uturuki waliwakamata kiholela mamia ya wahamiaji kutoka Syria na kuwarudisha makwao. Shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch limesema hayo jana. Wahamiaji waliofurushwa waliliambia shirika hilo kwamba wengi wao walikamatwa majumbani mwao, kazini au mitaani. Walieleza kwamba mara nyingi walidhulumiwa na kulazimishwa kutia saini hati ambazo walielewa ni za makubaliano ya kuwarejesha nyumbani kwa hiari. Watu waliohojiwa na shirika hilo la haki za binadamu walisema walipelekwa kwenye mpaka wa nchi jirani na kulazimishwa kwa mtutu wa bunduki kuvuka waingie Syria. Shirika la Human Rights Watch limesema kufuatia matukio hayo, Uturuki inaweza kuonekana kuwa inakiuka kanuni ya kimataifa ya kutorudisha wahamiaji nyuma. Nairobi. Mwandishi habari maarufu wa Pakistan Arshad Sharif ameuawa kwa kupigwa risasi usiku wa kuamkia jana nchini Kenya. Mke wake na vilevile maafisa wa usalama nchini Kenya wamesema hayo na kueleza kuwa aliuawa alipokuwa akisafiri kwa gari katika barabara ya kuelekea mji mkuu Nairobi. Polisi nchini Kenya imedai kwamba aliuawa kimakosa kufuatia kile walichokitaja kuwa utambulisho uliokosewa wakati walikuwa wakisaka gari lililofanana na alimokuwa ndani yake. Taarifa za awali zilisema Arshad Sharif aliuawa baada ya yeye na dereva wake kukaidi amri ya kusimamisha gari lao kwenye kizuizi kilichokuwa kimewekwa kukagua magari. Sharif alikuwa mkosoaji mkuu wa jeshi la Pakistan, lakini muungaji mkono wa waziri mkuu wa zamani wa Pakistan Imran Khan. Uvumi umeenea katika vyombo vya habari vya Pakistan na umma kwamba Sharif aliuawa. Na hatimaye Sudan, Khartoum. Utawala wa kijeshi wa Sudan umemsimamisha kazi kamanda wa jimbo la kusini mwa nchi hiyo Blue Nile na kumteua kamanda mpya. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.